Tupo katika jiji la Dodoma katika mikutano ya GAIN, na mimi ni mchungaji Benson wa G News Online TV, na hapa nimebahatika kukutana na Nicholaus Mbujah. Habari?
Salamu, hali gani?
Salama sana. Kwanza nikupongeze kwa kuhudhuria mikutano ya GAIN.
Asante sana, hongera nawe.
Asante sana. Nataka watu wa LTF wasalimie kwanza. Najua wewe ni mtoto wa LTF, umetoka, umekuwa ukifanya kazi kule. Hebu wasalimie kwanza kabla tujaendelea na mazungumzo.
Kwanza kabisa wapokee salamu zangu za dhati na wasalimu katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, hamjambo?
Asante sana, naitikia kwa niaba yao, hatujambo sana. Katika mikutano hii ya GAIN ambayo umehudhuria mwaka huu, ni nini hasa ambacho unadhani kinafundishwa kitakuwa msaada mkubwa kwa kanisa?
Yes, moja kati ya mambo makubwa tuliyojifunza au yanayozidi kutiliwa mkazo kwenye mikutano hii ni uhusishwaji wa teknolojia katika masuala ya utume. Utakumbuka kwa mfano jana Mchungaji Stephen Bina amekazia na alihamasisha sana, hususan hata wachungaji. Umefika wakati si wa kuhubiri au kuzungumza au kutenda kwa mazoea, isipokuwa ni kwa nitumie neno la Kiingereza kujiupdate kila wakati na kuivaa teknolojia kiuhalisia.
Okay, asante. Mikutano ya GAIN kwa mshiriki wa kawaida inawezaje kumsaidia?
Okay, kama ambavyo awali nimesema, na bahati nzuri ni kwamba mikutano ya GAIN imekuwa ni mikutano ya wahusika wote, inalihusu kanisa zima. Kama washiriki tumejifunza kiujumla kuhusu teknolojia, namna ambavyo inaweza ikalisaidia kanisa kusogeza kazi ya utume katika nyanja mbalimbali. Tunatamani leo kuona, utakumbuka tulisikia hiyo presentation kutoka hata kwa mchungaji ama mshiriki kutoka Segerea ulikuwepo hapa jana, wanaofuatilia mitandao wanaona ya namna ambavyo wao mfano kupitia tu YouTube wamekuwa wakisukuma na kulitangaza kanisa katika ulimwengu mwingine huko duniani. Watu wanaona na wanatambua nini kinaendelea katika kanisa la Waadventista Sabato kupitia YouTube channel ambazo iko tu na ni free.
Okay, asante. Nini wito wako sasa kwa ufupi kabisa, maneno machache kwa watu ambao bado hawajaelewa GAIN na wengine hawajahudhuria katika mikutano hii na hata bado haipati vizuri, nini wito wako?
Wito wangu ni kwamba GAIN ni ya teknolojia ndani ya kanisa la Waadventista Sabato. Kila mmoja anaalikwa kuhusisha. Ndio maana unasema communication for mission, all of us we have to get involved. Kwa maana ya kwamba communication au mawasiliano ni kwa ajili ya utume, kila mmoja anapaswa kujihusisha.
Mawasiliano kwa ajili ya utume, kila mmoja anapaswa kuhusisha. Nimefurahi kutana na Nicholaus hapa. Kwa sasa anafanya kazi katika jimbo la ECT ambao makao yake makuu yapo pale mjini Morogoro. Mungu akubariki sana.
Asante sana Pastor, barikiwe.
Ubarikiwe sana. Nimefurahi kukutana na wewe. Amekuwa mfanyakazi mwenzangu kule LTF, nimekutana naye hapa Dodoma. Imekuwa ni wakati mzuri. Bye bye, endelea kutazama G News Online TV nikiripoti tokea hapa jijini Dodoma. Barikiwa sana.
Amen.
GAIN 2023.